MAANDAMANO hakuna mazuri ambayo italeta. Kwanza tunaona raia wakivunja, si tulikuwa tumeona mambo ya Kisumu, watu ambao wameanza kujiandaa, ni nini ambayo ilikuwa amani hapo? Hakuna kitu ya amani. Kwa hivyo tuliona ya kwamba ni vita, vijana wamekerwa na watu wengi, na shida ambayo iliyopo ni watu ambao wana ajira, hawana kazi, ndio wanatumiwa. Badala ya kutumia hiyo nafasi kutengeneza pesa na hela kwa kufanya ile kazi ambao saa hii wanafanya bodaboda, wanatumiwa vibaya. Kwa hivyo hakuna njia yeyote ambayo hii maandamano, kwanza si maandamano, hizi ni vita ambazo zinachochewa na hatuwezi kukubali kama sisi watu wa kanisa na viongozi wale wengine. Asante. Always there is an alternative in sorting out problems. Na the best alternative ni dialogue, ni ile ya kukaa na watu kuzungumza. Wewe uko na makosa na unakubali uko na makosa, nimekuambia, na mimi niko na makosa na uniambie niko na makosa. Sisi zote tunajadiliana, tunaangalia shida iko wapi, alafu utakuta amani. Jambo ambalo linahusu demonstrations, msimamo wetu kama kanisa na viongozi ni kwamba jambo hili hatuoni kama linalete amani na kusudi yake si ya kuweka Wakenya pamoja. Ya pili ni kwamba tuko na katiba ambao inatawala sisi zote na hakuna mmoja ambaye ako juu ya katiba. Na tungeomba mwito kwa viongozi, zaidi wale ambao wanasema watatembea hadi Ikulu, wafikirie tena, na kama tungeulizwa mbele ya kufanya hayo tarehe 20, wangejaribu njia zozote za kuweza kuzungumzia mambo haya kwa njia ya kikatiba na njia ni ya mazungumzo, na waweze kuita hata kama ni rais wa nchi hii waketi pamoja, kwa sababu always, kila wakati tunaongea ya kwamba amani si kwa bunduki, amani si kwa kupigana ama kutukanana. Amani inaletwa na kwa watu wale ambao wanaketi pamoja kwa mazungumzo na kuelewa na kuangalia shida. Shida ambazo zimekumba Kenya si shida ni ya Wakenya peke yake. Mambo ya mazingira ni mambo ya ulimwengu yote. Mambo haya mengine, shida za njaa na mambo ya ukame ni inakumba kila mahali, pembe zote za dunia. Kwa hivyo climate change is real. Yale mambo mengine ambao wanahusika, mambo ya maisha, gharama ya maisha. Jameni wa Kenya, ningeomba ya kwamba tuvumilie, kwa sababu serikali iliyopo imepewa tu ni miezi 6. Miezi 6 unaweza kubadilisha nini kulingana na shida ambazo tuko nazo katika nchi yetu. Tuko na mambo ya njaa wakati huu na hakuna mtu anasema kuwa kiangazi. Hii ni mambo ya Mungu, na kwa hivyo ni lazima tuangalie, tupeane nafasi kwanza, serikali iliyopo iweze kupewa nafasi. Kwa hivyo tunaomba mazungumzo kwanza, ili watu waketi na waweze kuulizana ni nini shida na tunaweza kufanya nini. Kila upande uweze kuelezea. Tunaomba pia serikali yetu kama inawezekana, msimamo wa kanisa ni kwamba pia serikali ambayo inaongozwa na rais wetu rasmi waweze kuita hawa pia kwa mazungumzo, ndio watuambie ya kwamba wamekataa. Na kwa hivyo wakikataa ni njia gani nyingine? Tunasema njia ile ambayo inafaa ni katiba. Asante.
Kitu ambacho kwamba tungeomba taifa letu la Kenya lina haja zaidi, hali ya kiuchumi. Ni kweli maisha yamepanda, gharama vitu vimepanda, hali imekuwa ngumu katika hali ya kimaisha. Kwa maana hiyo, tungemwomba kiongozi wa maandamano ambao kwamba ni Bwana Raila aweze kurudi chini na kukaa na president wetu wa kitaifa, serikali yetu ya taifa Uhuru, Bwana Ruto, wakae chini waweze kuzungumza kuweza kutatua tatizo lile lilioko kati yao hao wawili. Na sisi tunaamini ya kuwa kama viongozi wa kidini, maandamano hayawezi yakaleta manufaa yoyote. Hatujawahi kuona maandamano yakipatikana faida yoyote Tangu tumeanza kufanya maandamano, isipokuwa ni mauaji na uharibifu wa mali za kibiashara. Na wakati taifa likiwa katika hali za kiuchumi ngumu, vijana watatumika vibaya, kwa sababu wanajua wakienda pale watarusha mawe, watavunja, watafanya nini. Tungeomba kiongozi wa kitaifa wa maandamano aweze kurudisha chini, na pia tunaomba president arudishe moyo wake chini, asiweke msimamo tu, mimi sitaki kukaa chini, sitaki kukaa chini, mimi ndio president. Taifa haliwezi likaongozwa na kichwa ngumu namna hiyo. Taifa linataka liongozwe na mtu ambaye kwamba anataka kurudisha umoja wa kitaifa, kuwaleta watu pamoja, azungumze, aelewane na wao, waweze kufanya cohesion. Shida iko wapi? Kama ni mambo ya uteuzi, kama ni mambo ya nafasi za kazi, wanaweza kukaa chini. Na ikishindikana sana, tungemuomba kiongozi wa maandamano aweze kuchukua hatua zile zinazofaa. Tuna mabunge ya Senate, tuna bunge ya assembly yetu ya national. Hao ni watu ambao kwamba wanaweza kutatua matatizo yale yanayotukumba katika nchi yetu. Ikibidi zaidi, mahakama iko, hata mahakama za nje ziko, zinaweza kutatua matatizo ya nchi. Kwa hiyo tungeomba warudishe mioyo yao chini, wakae chini, waweze kusolve zile problem wako nazo, waweze kutatua matatizo ya nchi hii yetu. Tunaamini kweli kuna ukame, lakini hauwezi ukatatuliwa na mambo ya kurusha mawe. Viongozi wetu hao wote ni viongozi, kila mmoja ana supporter wake. Kura zilizopigwa kwa ajili ya Raila ni nyingi, kura zilizopigwa kwa ajili ya Ruto ni nyingi, na hao wote wana support. Wanapovutana, matokeo yake wanarushiana maneno. Wanaporushiana maneno ni ukosefu wa amani itakuwa katika nchi yetu, hakuna amani ya kutosha. Neno moja tu linaweza likaharibu amani ya nchi hii yetu. Kwa hiyo hili tatizo la wao mvurutano litaleta shida, kwa sababu investors hawawezi wekeza katika taifa ambalo kwamba watu wanapigana, watu wanatukanana, watu wanaleta shida, watu hawajaelewana. Itakuwa ni shida kubwa. Labda wale ambao kwamba wanataka kuwekeza katika hali za kuharibu maadili ndio wanaweza kuwekeza. Kama mambo ya LGBTQ wanaweza kuleta pesa kwa sababu wana malengo yao, lakini si kwa ajili ya maendeleo. Mtu yoyote hawezi kaweka pesa yake pahali hakuna amani.